Unapopata changamoto ya maisha, usiangalie sana ni nini ambacho kinakushambulia kutoka nje. Zaidi angalia ni nini kinachozaliwa ndani yako wakati unapata lile shambulizi. Kama kinachozaliwa ndani yako ni imani zaidi kwa Mungu, tumaini zaidi kwa Mungu, ujasiri zaidi wa kumtumikia Mungu, basi mshukuru Mungu, kwa sababu mimi naamini Mungu anajali zaidi kinachozaliwa ndani yako kuliko kinachokutokea kutoka nje. Na amesema hata acha ujaribiwe zaidi ya uwezo wako, pamoja na ile jaribu ataweka mlango wa kutokea. Kwa hiyo angalia sana unapopatwa na jambo lolote, nini kinazaliwa ndani yako. Na kama ni jambo jema, basi mshukuru Mungu kwa lile jambo. Naamini ndio maana anasema mahali pengine, mshukuruni Mungu kwa kila jambo, kwa maana ndiyo mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.